Kwa majina kama nilivyosema hapo awali ni Gervas Abeli, ni mhandisi wa kilimo. Karibu katika testi yetu. Hapa tuko shambani, tuko na kifaa chetu. Kifaa chetu hiki kina uwezo wa kupima afya ya udongo. Kinapimaje afya ya udongo? Tuna sensa ambapo hii sensa inafanya kazi ya kuangalia afya ya udongo. Baada ya hapo inakusanya taarifa hii sensa na kupeleka kwenye kifaa chetu huku kwa upande wa huku juu ambao tunaita control unit ya kifaa chetu. Baada ya hapo kifaa chetu kitatuma taarifa hizo katika mtandao kwa ajili ya kuzihifadhi, lakini pia katika mtandao huo huo tuna application ya simu katika simu yetu ambayo itawezesha application ya simu itakuwa na uwezo wa kuchukua hizo taarifa ambazo zimetumwa na kifaa na kumuonyesha mkulima kwamba afya ya udongo kwa sasa ikoje. Hivyo basi tutaanza testi mara moja kuonyesha jinsi gani ambavyo kifaa hiki kina uwezo wa kuangalia hali ya udongo na afya ya udongo kwa wakati huo. Kifaa chetu kina uwezo wa kuangalia afya ya udongo katika nyanja kuu saba. Kinaangalia afya ya udongo hasa kuhusiana na unyevu wa udongo, ya kwanza hiyo, lakini pia inaangalia joto la udongo, lakini pia inaangalia hali ya chumvi ya udongo, lakini pia inaangalia na mbolea, kiwango cha mbolea, kwa maana kuwa ambayo inatumika sana, mbolea ambazo zinatumika ni kiwango cha nitrogen, mbolea ya nitrogen, phosphorus, lakini pia na potassium, ambapo kwa kawaida madukani tumezoea kuiita mbolea ya NPK. Hivyo basi kwa ujumla hapo tunaweza tukajua afya ya udongo, na baada ya hapo kifaa chetu hakiishii hapo, kinaendelea zaidi kutoa maelekezo kwa mkulima nini afate na nini afanye, kama ni kiasi gani cha mbolea cha kuweka, kiasi gani cha maji yanahitajika kumwagiliwa kwa wakati huo. Kifaa chetu kina uwezo wa kuonyesha. Sasa kwa wakati huu tutaingia shambani. Baada ya hapo tutakuwa tunaangalia afya ya udongo kutoka kwenye kifaa chetu. Mara kwanza kabisa kifaa chetu tutatakiwa kukiwasha. Kina switch mbili za kuwashia. Switch ya kwanza tunawasha kifaa kama kifaa, switch ya pili tunawasha sensa yetu hii. Baada ya hapo kifaa kitakuwa tayari na tutaangalia huku kwenye mobile application taarifa tutazokuwa tunazipokea kutoka kwenye kifaa chetu. Kuwa nami. Kama ambavyo mnaona, hili ni shamba ambapo tumepanda maharage. Kwa hiyo sasa nitaenda kuangalia kukiwasha. Cha kwanza, kitu cha kwanza kabisa ni tutawasha kifaa chetu. Tunaanza kuwasha kifaa. Tukishawasha kifaa, tutawasha na sensa yetu. Baada ya hapo tutawasha na tutaangalia na application yetu kwenye simu kuangalia kama iko sawa. Then tukijiridhisha iko sawa, baada ya hapo sasa tutachomeka kifaa chetu kwenye udongo. Tunapochomeka kifaa chetu kwenye udongo, kifaa chetu kina uwezo wa kusimama chenyewe, na baada ya hapo unaweza ukawa ndani ya dakika moja unaweza ukaanza kupokea taarifa kutoka kwenye kifaa. Hapa sasa nimeshapokea taarifa kutoka kwenye kifaa. Hali ya unyevu kwenye udongo inaniambia ni 70. Hali ya chumvi kwenye udongo inaniambia hakuna kitu. Lakini pia inaniambia kiwango cha nitrogen kwenye udongo ni kiasi cha 14 miligram per kilogram. Kwa maana inamaanisha Kwenye miligram, kwenye 14 miligram zipo kwenye kilo moja ya udongo. It means kwamba tukichukua kilo moja ya udongo hapa tukienda kuipima tutakutana na miligram 14. Lakini pia phosphorus inaniambia ni 80. Baada ya hapo inaniambia potassium ni 72. Kwa hiyo pH ya udongo inaniambia pH ya udongo inaniambia ni 7.5 pH ya udongo. Kwa hivyo sasa, baada ya kupata hizi taarifa kutoka kwenye kifaa chetu, nini kinaweza kikafanya zaidi? Kwa sababu nimejua kiasi cha phosphorus, potassium na nitrogen pamoja na conductivity. Conductivity au hali ya udongo inatusaidia kujua kama udongo una chumvi au hauna chumvi. Tunajua kwamba wakulima wengi muda mwingine wanaweza wakapanda mazao mahali ambapo kuna chumvi. Kwa hiyo ukipanda sehemu ambapo kuna chumvi, siku zote mazao huwa yanakufa. Kwa hiyo sasa mkulima anabaki analaumu kwa nini? So kwa kutumia kifaa chetu hapa tutakuwa tushajua hali ya chumvi kwenye udongo. Lakini pia imeniambia unyevu unaopatikana kwenye udongo. Kwa hiyo hapo nitajua kwamba udongo huu unafaa kumwagilia au haufai kumwagilia. Lakini pia imeniambia NPK. Hapo zaidi itakuwa inaniambia je, kiasi gani cha mbolea natakiwa niongeze kwenye udongo wangu, kwa sababu kila mazao yanahitajika kiasi fulani cha mbolea ya NPK ili mazao yaanze kuota. Hii ni sehemu ya kwanza. Tutaenda sehemu ya pili pia kwa ajili ya kuangalia taarifa hizo za udongo zinasemaje. Kwa sasa tutaangalia moja kwa moja kwenye mmea. Hapo tulikuwa tunaangalia kwenye udongo, kwa hiyo tutaangalia moja kwa moja kwenye mmea. Kama tunavyoona kifaa chetu pia tunaweza tukaangalia moja kwa moja, kwa sababu kifaa tumesha kiwasha, haina haja tena ya kuwasha na sensa iko on. Kwa hiyo tutachomeka mpaka mwisho. Baada ya hapo tutakuja tena kwenye mobile application yetu, tutasubiri ndani ya dakika moja kifaa kitume taarifa. Baada ya hapo kifaa kitatuma taarifa. Kwa sasa eneo hili humidity au tunaita kwa Kiswahili tunaita unyevu katika udongo inaonyesha ni 40%. Lakini pia conductivity, hali ya chumvi inaonyesha ni 14 DSM per meter. Nadhani hizo ni unit kwa ajili ya kuangalia hali ya chumvi kwenye udongo. Lakini pia hapa nikiangalia mbolea ya nitrogen kwa sasa hivi inaniambia ni 28. Kumbuka mwanzo kule iliniambia ni ngapi? Iliniambia ni 14, lakini sasa hivi nasema ni 28. Tukiangalia phosphorus kwa sasa hivi inasema ni 90. Mara ya kwanza hapo awali ilisema ni ngapi? Ni 80. Lakini hali ya potassium kwa sasa hapa inaniambia ni 50. Kumbuka kule ilisema ni 72. Hivyo unaona jinsi gani sasa tunaweza tukaja hivyo basi unaona jinsi gani ambapo kifaa chetu kinafanya kazi kwa ajili ya kuangalia hali ya unyevu na kuangalia hali ya joto kwenye udongo, kuangalia hali ya mbolea pia na vitu vingine. Hivyo basi, kwa nini tuliamua kuja na kifaa hichi? Tuliamua kuja na kifaa hiki kwa sababu kuu mbili, au kama sio mbili tuseme sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza Wakulima wengi wa Tanzania wanakutana na shida ya kutokujua afya ya udongo wao. Wengine wanajua umuhimu wa kuangalia afya ya udongo, lakini gharama za kupima afya ya udongo ni kubwa mno, kwa sababu katika Tanzania kuna maabara ambazo zinaweza kupima afya ya udongo ni maabara takribani 4, kama sio 3. Mojawapo ni inayopatikana TARI, nyingine inapatikana SUA, ambazo hizo zinatoa huduma ya upimaji wa afya ya udongo. Lakini kwenda kupeleka sampuli moja ya udongo kwa ajili ya kupima inachukua muda wa wiki moja mpaka wiki 2 kupata majibu. Hivyo basi sisi kwa kuunganisha sababu hizo zote kuu tatu, kushindwa kwa mkulima, kutokujua kwa mkulima kwamba kunahitajika kuangalia afya ya udongo, lakini pia kushindwa kufikia huduma zilizoko, lakini pia muda wa kutoa matokeo ya afya ya udongo. Hizo ndizo sababu kuu tatu ambazo zilitupelekea sisi kuweza kutengeneza kifaa chetu hiki. Kifaa chetu hakiishii tu kuangalia hali ya udongo au afya ya udongo, lakini pia kinatoa maelekezo mkulima afanye nini kwa ziada. Mfano, kifaa chetu kina uwezo wa kutengeneza ramani ambayo itamuonyesha mkulima kiasi gani cha mbolea mkulima anatakiwa aweke. Lakini pia kifaa chetu hiki hiki kina uwezo wa kutoa kuonyesha kwamba ni kwa kiwango gani au sehemu gani ambapo mkulima anatakiwa alime au asilime, kwa sababu kama ukiwa na shamba kubwa kama hili na ukataka ulime, utajuaje sehemu hii inatakiwa nilime, sehemu hii nisilime? Kikubwa tunaangalia chumvi. Chumvi ndo adui mkubwa wa mazao mengi. Kwa hiyo kwa kuwa na kifaa chetu tukiangalia chumvi itamuonyesha mkulima eneo hili bana lina chumvi nyingi, hautakiwi kulima. Eneo hili chumvi yake ni ya wastani, unaweza uenda ukaongezea kitu ambacho kikaondoa hiyo chumvi, labda kuongeza lime kwa ajili ya kufanya neutralization ya ile chumvi. Kwa hiyo hiyo yote ni kazi ambapo kifaa chetu kinaweza kufanya. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu wote ambao wanawiwa kuja kupata huduma ya kifaa chetu. Kipo, tunaendelea kukifanyia maboresho zaidi kwa sasa hivi, ambacho kitakuwa kinafanya vitu vingi sana ambavyo mkulima mwenyewe, vitu vingi vitakuwa kinafanya vitu vingi kwa kuangalia hali ya udongo, afya ya udongo na kutoa maamuzi kulingana na data zinazotokea au taarifa kutoka kwenye udongo wenyewe. Asanteni sana.
Afya ya udongo, yani agronomist, mabibi shamba na bwana shamba, extension officers wote, watafiti, wakulima wote ambao wako interested kujua afya zao za udongo na ambao wanajua ni hasara zipi ambazo zinatokea kwa kutokuzingatia afya ya udongo, ukilinganisha kupoteza nutrient kwenye udongo wako na hivyo rutuba ya udongo kupotea kwa sababu ya kutokujua, na pia resources unazozipoteza kuweka mbolea ambapo hapastahili ama kupanda sehemu ambapo tayari kuna chumvi nyingi. So unaweza kutumia mbinu tofauti tofauti za kucontrol nutrient ama pH ya udongo wako, kama kuadi kufanya neutralization kwa ajili ya kufanya acidity au whatever ambayo inatokea hapo. Na pia kwa wale wenye mashamba makubwa, irrigation engineers ambao wanahitaji kujua kama ni soil zipi, soil moisture ambayo ipo kwenye udongo wao, ili waweze kuschedule irrigation, kwamba wajue ni muda gani wa kumwagilia hasa na ama kiasi cha maji ambayo ipo kwenye udongo ni kiasi gani, conductivity na vingine vyote ambavyo umeviona pale parameter. Hii ni kifaa kwa ajili yenu. So let me know in a comment section kwamba unafikiria nini kuhusu hichi kifaa, innovation hii unaionaje, unampa asilimia ngapi aliyekuja na hii idea innovation, ili kuweze kusaidia tunaweza kufanyaje kilimo kwa ufasaha na kufanya kilimo kiwe ni productive zaidi. Thanks for watching.